Hamuoni? Yani hizo dalili za kuthibitisha kuwepo kwa Allah kupitia nafsi zenu, je, hamuoni? Tukapitia aya mbalimbali ambazo zinatokana na Qur'ani kuthibitisha au zinataja baadhi ya maeneo yanayothibitisha uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia nafsi ya mwanadamu. Na ukimtafakari mwanadamu utapata dalili nyingi zinazothibitisha kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa mujibu wa aya ambazo tumezipitia, maeneo ya kutafakari yakatudhihirikia wazi kabisa juu ya kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pamoja na chanzo na mwisho wa uhai wa mwanadamu. Chanzo na mwisho wa uhai wa mwanadamu ndio katika sura ya pili aya 28 waliopitia wakatuwasilishia. Allah asema, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Vipi mnamkanusha Allah? Vipi mnamkufuru Mwenyezi Mungu nanyi mlikuwa wafu? Chanzo chenu ni kuto kuwepo, mlikuwa wafu. Fa ahyakum, Allah akakupeni uhai. Thumma yumitukum, kisha hatima yenu atakufisheni. Thumma ilaihi turjaun, lakini baadaye Allah atakurejesheni katika milki yake, nyote mtarudi kwake. Kwa hiyo mtu akitafakari vyema chanzo cha mwanadamu ambaye hakuwa shay'an madhkura, hakuwa chochote chenye kutajika, ni kitu ambacho hakikuwepo, kisha mtu akajaribu kutafuta kile chanzo chake, bila shaka atamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye sababu ya kupatikana kwetu sisi wanadamu. Lakini mbili ni asili, asili ya mwanadamu. Asili na chanzo ni vitu viwili tofauti. Nasema chanzo ni kule kuto kuwepo alafu ukasababishwa kuwepo. Lakini tunaposema asili, tumetokana na nini? Yaani huo uhai ambao sisi tumewekewa tukapatikana kama kitu, kama tulivyo hivi leo, asili yetu ni nini? Ndio ile Allah akasema, wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Na katika dalili za kuwepo kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa amekuumbeni kutokana na udongo, kutokana na mchanga, min turabi thumma idha antum basharun tantashirun, kisha leo hii mmetokea kuwa ni watu ambao mnatawanyika kwa namna tofauti na katika maeneo mbalimbali. Kuchukua dongo kama dongo likabumbwa, halafu Mwenyezi Mungu akatilia roho, na baada ya pale hiyo ikawa ndiyo asili yetu. Lakini ikatokea sasa wale wa mwanzo Adamu alayhi salam ametokana na hiyo, kisha sisi tukaanza kupatikana katika njia ya kuzaliwa, lakini asili ya mwanzo kabisa ni udongo. Kwa hiyo mtu akitafakari kutokana na udongo, halafu kutoka kwenye udongo ukakuta kiumbe wa aina hii ana uwezo mkubwa, ana tafakuri kubwa, anafanya mambo makubwa, lakini ni dongo tu limetokana na udongo. Bila shaka aliyewezesha Dongo kuwa kiumbe mfano wangu mimi na wewe ni ishara tosha kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wetu kama binadamu. Lakini jambo lingine ambalo tuliona kwenye discussion ni kuumbwa wanaume na wanawake. Ni kuumbwa wanaume na wanawake. Sote ni binadamu, lakini uwepo wa jinsia mbili tofauti, ukichunguza vizuri utaona utukufu wa Allah. Bahati mbaya watu wengi wanaishi, lakini hatujishughulishi sana kutafiti katika mambo ambayo yanatuzunguka. Lakini mtu akitafakari sana katika kuumbwa wanaume na wanawake na namna Mwenyezi Mungu alivyoweza kuwatofautisha, hakuna kiumbe yeyote anayeweza kufanya maajabu ya aina hii. Na mwanamke akajiona mwanamke, na wewe ukawa mwanaume, ukaitwa mwanamke, ukafura, ukakasirika. Bila shaka kuna mambo ambayo yanakuwa yanakusukuma kukasirika. Na mwanamke naye akiitwa vile, naye anajisikia vibaya. Sasa hii tofauti sio ya bure, inahitaji tafakuri kubwa kabisa. Mwanaume anayo ya kwake ambayo ukimtafakari utaona utukufu wa Allah, lakini na mwanaume pia naye anayo, mwanamke naye anayo ambayo ukiyatafakari kwake utauona utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yetu kubwa ni kujaribu kutafiti na kuconcentrate, yani kutulizana kiakili na kifikra, kuona ule utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia nafsi ya mwanadamu, na hasa katika sehemu hii ya kuumbwa tofauti kati ya wanaume na wanawake. Sasa hili ni somo ambalo unasema ni refu, ambalo hatuwezi kusema tukae kwenye nukta moja moja kuitazama nukta moja moja, lakini tunahitaji kuwe ni kichocheo cha kuwa na desturi na tabia ya kutafiti yale yaliyo miongoni mwa wanadamu, ikiwa ni pamoja na zile tofauti ambazo zinapatikana kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa mfano kuna mwandishi mmoja anasema, men are from the Mars, women are from Venus. Wanaume wanatoka kwenye sayari ya Mars na wanawake wanatoka kwenye sayari ya Venus. Yani zile differences, tofauti zilizopo kati ya wanaume na wanawake ni kana kwamba viumbe wawili wanaotoka kwenye sayari mbili tofauti. Na moja ya vielezo anasema, why men want what they have already have and women want what they can't have. Kwa nini wanaume mara nyingi wanapenda vitu ambavyo tayari waishakuwa navyo, wanatafuta kuongeza, lakini wanawake wanapenda na kuadimaya vitu ambavyo mpaka maisha yanakufa wala hawawezi kuwa navyo. Ukiconcentrate kwenye hiyo tunasema hiyo quality au hiyo nini sifa peke yake, ukitazama kwa undani utaona utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, utauona utukufu. Why men, asema why women can't read maps. Kwa nini wanawake wao hawawezi kusoma alama za nyakati? But why men can't listen? Lakini wanaume kwa nini wana desturi ya kupuuzia? Na haya yote yamekuja ili kufanya maisha yaende, lakini huwezi kuiona kwa haraka kwamba mwanaume ameumbwa kama mtu wa kutojali kila kitu, anapotezea kwa mara nyingi, lakini mwanamke anajali kila kitu.
Na she can't read maps, hawezi kusoma alama za nyakati, ambapo ukiyajua haya yatakusaidia pia hata namna ya kuamiliana jinsia mbili tofauti, unapata ule wepesi. Kwa hiyo kuna dalili nyingi ukisoma vile vitabu vya watu ambao ni wanasaikolojia waliozama wakaonyesha zile features zinavyotofautiana kati ya kiumbe mmoja na mwingine, wote ni binadamu lakini kwa jinsia tofauti, utauona ule utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tofauti ya lugha, rangi, makabila na mataifa, ambayo tuliona Allah asema ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Tofauti ya lugha, rangi, makabila na mataifa. Sote tumeumbwa na mmoja, lakini katika namna yetu, bila kuwepo juhudi ya binadamu yeyote, hakuna kikao kinachojulikana katika ulimwengu kwamba hiki kilikuwa ni kikao cha Wachaga, wakakaa wakachagua lugha yetu itakuwa ya Kichaga. Kilichotokea tu ni kupata yale majina tu, na ukitafuta kwamba ilikuwaje mtu wa kwanza kabisa kusema sisi ni Wachaga, hapatikani. Mtu wa kwanza kusema sasa sisi ndio tutakuwa ni Wahaya, hapatikani. Lakini unashangaa watu wote wana kabila zao, tena kwa majina, wanajua kabila letu sisi ni hili hapa, kabila letu sisi ni hili hapa. Haikutokea bahati nasibu, ni kwamba pana muongozaji katika njia ambayo sisi hatuna ushiriki, lakini tumeongozwa namna ya kuwa na lugha, rangi, makabila na mataifa tofauti. Lakini ukakuta kwamba kila kabila lina namna yao ya namna ya kuishi, ambapo kila mtu anayekusudia kuamiliana na mtu huyu, Allah asema litaarafu, mpate kujuana. Ukisema naamiliana na Mkuria, atakuwa na desturi ambazo atakuwa nazo. Ukisema naamiliana na Muhehe, manake atakuwa na desturi fulani atakayokuwa nazo. Mkijuana mnaweza pia kuamiliana katika namna iliyokuwa nzuri. Kuna mtu anakuongelesha kawaida, unafikiri anafoka. Na kuna watu wanaongea, yani utafikiri wanagombana, lakini wanaongea maongezi ya kawaida kabisa na wanaelewana. Wewe ndio unapata shida. Yani wewe unayewatazama ukawasikiza ndio wanapata shida. Kuna wengine wakiongea wanakuangalia huku wanacheka, unafikiri wanakusema, kumbe hahusiki kabisa kwenye mazungumzo yao. Kwa hiyo litaarafu, ukiconcentrate vizuri na ukatafiti katika masala haya ya lugha, utaona wazi ule utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Likewise kwenye rangi, kwenye makabila pamoja na mataifa. Umbo na sura. Umbo na sura. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajisifa asema, huwa alladhi yusawirukum fil arham kaifa yasha. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye hukuumbeni kwa taswira mbalimbali katika matumbo ya mama kwa njia apendavyo. Na sehemu nyingine akatuuliza, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Ewe mwanadamu, unadanganywa na nini? Kitu gani kinakudanganya uwe dhidi ya Mola wako mkarimu ambaye amekuumba kisha akakuweka sawa na katika sura aliyoitaka Mwenyezi Mungu, fi ayi surati, katika sura aliyoitaka Mwenyezi Mungu, Fi ayi suratin ma shaa rakabak, aliyoitaka Mwenyezi Mungu amekutengeneza. Kwa kila mtu na sura yake, namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikusudia utokee. Sasa ile sio bahati nasibu, pana mkono wa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kuwepo ushiriki wa kiumbe yeyote. Hatuna daktari ambaye anachangia kwenye tumbo la mama kutoa mtoto anayefanana na mtu fulani au kutoa mtoto mwenye sura fulani katika njia ambayo Mwenyezi Mungu ametaka, ametutoa binadamu. Lakini kuna mfumo wa chakula cha mwanadamu, mfumo mzima kuanzia upatikanaji wa chakula na ulaji wenyewe na usaguaji wa kile chakula na hatua zote zinazohusu chakula cha binadamu. Moja ya kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ni kufanya utafiti juu ya chakula chetu. Allah asema falyanzuril insan ila ta'amihi, kila mwanadamu ajipe jukumu la kufanya utafiti na uchunguzi juu ya chakula chake. Anna sababna almaa sabba, achunguze na aone tunavyoporomosha maji, tunavyotiririsha maji kwa nguvu. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, na atazame namna tunavyopasua ardhi, kupasua kwa nguvu, yani maji yakaenda yakapasua ardhi yakaingia ndani. Faambatna fiha habba, halafu tukaotesha kupitia maji hayo katika ardhi hiyo iliyopasuliwa, tukaotesha nafaka, chembe chembe za nafaka. Sasa ikatajwa aina mbalimbali, na kwa sababu Qur'ani inashuka inaanzia kwa Waarabu, zikatajwa nafaka ambazo zinapatikana katika maeneo ya Waarabu. Lakini hii ilipokuja falyanzuri linsanu ila ta'amihi, hapa kumetajwa jukumu la wanadamu wote, lakini zikatajwa nafaka zinazopatikana katika sehemu ambayo inatangulia kusomwa katika Qur'an, kwa maana jamii ya Waarabu ndo zikatajwa tende, zikatajwa zabibu. Lakini kila mtu sasa anatakiwa aingize nafaka ambazo zinaoteshwa katika mazingira yake. Wa inaban wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihata wa abba mataan lakum wa lian'amikum. Hivi vyote vimetajwa hapa na mengine ambayo hayakutajwa, imetajwa sample tu, lakini watu wanatakiwa watanue zaidi, watazame kwenye mazingira ya maeneo tofauti. Na Allah akajalia kwamba mazao yote hayawezi kupatikana katika eneo moja. Kuna mazao yatapatikana mkoa fulani, kwa Tanzania tu kuna mazao yanapatikana mkoa fulani, mkoa fulani huwezi kuyapata. Kuna mazao utayapata mkoa huu, mkoa fulani huwezi kuyapata. Na hii ikasababisha watu pia kutanua kiwango chao cha kutafuta nini? Kutafuta riziki. Katika hili ukilitafakari, alafu baada ya kupatikana kile chakula, hatua ambazo mtu anazipitia kwenda kuandaa kile chakula. Kwa mfano tunahitaji moto. Mwenyezi Mungu anasema afaraaitumun nara allati turun, je, mmeuona moto ambao nyinyi mnauwasha? A antum ansha'tum shajarataha am nahnu almunshi'un, nyinyi ndiyo mlioanzisha mti wake. Kuna watu wengine hata moto kujua unatokana na nini haijulikani, tunaona tu moto unawaka, lakini Allah anauliza a antum ansha'tum shajarataha, nyinyi ndio mlianzisha mti wake. Am nahnu almunshi'un, au sisi ndio tulioanzisha. Nahnu ja'alnaha tadhkirata wa mataan lilmuqwin, Tumeuweka huo moto uwe ni kama sehemu ya ukumbusho, lakini pia tukauweka kwa ajili ya matumizi mbalimbali kwa mahitaji yenu wenyewe. Ukija kwenye maji, tunahitaji maji ili tupate chakula. Allah anauliza, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun, mmeona maji mnayokunywa nyinyi ndiyo mnaoyateremsha au sisi ndio tunateremsha? Haya ni maswali ya tafakuri, mwanadamu atazame chakula chake, lakini nakwenda mpaka kinapikwa, anakwenda kwenye hatua ya kula, kuanzia kwenye mkono kinaanza kulainisha kile chakula, unakipeleka mdomoni, unakisaga, unakiingiza tumboni. Mfumo ulioko ndani ya tumbo huna mamlaka nayo kabisa, yani wala hujui, yani kazi yako ni kula tu, huna mamlaka nayo kabisa. Ukaenda mpaka unafika katika hatua ya kwenda kubakiza kinachotakiwa kubaki, kinachotakiwa kutoka kitoke. Hiyo yote inabaki katika miliki ya nani? Miliki ya Allah subhanahu wa ta'ala, chakula cha mwanadamu. Lakini ufanyaji kazi wa viungo vya ndani na nje ya mwili wa mwanadamu, yaani kwa mfano ukashughulika na mfumo wa ubongo tu. Ndio maana tunasema mtu anayepata bahati ya kumsomea binadamu kama madaktari, wao wanayo nafasi zaidi ya kuona ule utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi hata kama atakuwa sio Muislamu, hana hizi aya, lakini mwisho lazima atasema aliyemtengeneza mwanadamu ni mweledi kweli kweli. Ataishia hapo. Huyu atakuwa anahitaji kieneo kidogo tu cha kumuongezea, kupata muongozo tu, ili aweze kukiri kwamba anashuhudia kuwa Allah ni mmoja na ni muweza juu ya kila kitu, kwa sababu ataishia hapo, hatopata kinachomfikisha kilele cha kufikiri. Ataishia tu kusema aliyetengeneza mwanadamu ni mweledi, kwa sababu anakutana na vitu vya hatari. Yaani akisoma tu ule ubongo namna unavyofanya kazi na unavyopeana taarifa kutoka hapa kufanya hivi. Sisi ukifanya tu kidogo ukiumia unafikiri maumivu yameanzia hapo hapo, kumbe ni taarifa iliyosafirishwa kwa haraka na kuletewa wewe, ukajua kabisa hapa nimepata maumivu. Sio kitu ambacho yani ukigusa tu hivi hapo hapo unasikia maumivu hapo. Kuna mfumo wa taarifa ambao ukizuiwa yale maumivu yana. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukasema unakunywa dawa za maumivu. Kwa hiyo dawa za maumivu maana unakata mawasiliano. Ya unachofanya kwamba unakunywa dawa za kukata taarifa zisikufikie za maumivu, lakini maumivu yanakuwepo pale pale, yale yanakuwepo, ila wewe sasa umezuiwa kuyasikia kwa muda ili upate mapumziko muda fulani. Na hilo Mwenyezi Mungu anawapa elimu wanadamu ili angalau waweze kuendelea na maisha. Kwa hiyo katika jambo hili la ufanyaji wa kazi wa viungo vya ndani na nje ya mwili wa mwanadamu ni ishara tosha juu ya kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fikiria kwenye viungo tu tulivyo navyo vinavyoonekana, hakuna kilichowekwa kwa bahati mbaya. Allah asema alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain, hatukumjalia mwanadamu kuwa na macho mawili, tukampa ulimi, lakini pia tukampa midomo miwili. Jalia una mdomo mmoja. Lazima kuna vitu katika kuishi utakuwa unapungukiwa. Katika vidole vitano kikiondoka kimoja, kuna mapungufu fulani ambayo katika kutenda utapata ugumu. Na hasa sisi ambao kwa mfano Mwenyezi Mungu ametuumba katika ukamilifu wa viungo, kikiondoka ndo unajua thamani ya hicho kilichoondoka. Kwa hiyo haya yote tunasema ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini sehemu nyingine ambayo haina mjanja ni usingizi. Usingizi. Wa min ayatihi manamukum billaili wan-nahari wabtighaukum min fadli. Na katika ishara za kuthibitisha kuwepo kwake Mwenyezi Mungu ni kulala kwenu usiku. Of course wale waliowasilisha walisema kulala kwenu usiku na mchana. Ile ni wameenda kwenye tafsiri ya direct, yani kwa maana neno kwa neno, eh? Lakini iliyokusudiwa pale ni kwamba kulala kwenu usiku na kutafuta kwenu fadhila za Allah wakati wa mchana. Wa min ayatihi manamukum billaili wan-nahari wabtighaukum min fadli. Ile ibtighaa min fadli inarudi katika upande wa wanahari. Pamoja na kwamba kuna watu wanatafuta fadhila za Allah nyakati za usiku, lakini majority inavyochukuliwa katika jamii ya wanadamu, wengi wao wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu katika masuala ya riziki nyakati za mchana, na nyakati za usiku wanafanya nini? Wanalala. Ukienda kwenye Qurani pia Allah anasema, mnaonaje ikiwa mtaletewa usiku alafu kusitokee mabadiliko, nani atakuleteeni usiku ili mpate kupumzika? Ikitokea mmeletewa mchana sarmadan mpaka siku ya Kiyama, man ilahun ghairu llahi yaatikum bilailin taskununa fihi, atakayekuleteeni mchana, atakayekuleteeni usiku ili mpate utulivu, mpate kutulizana, mpate kutuliza akili. Na kinyume chake, mnaonaje kama Allah akileta usiku alafu kusitokee mabadiliko ya mchana? Mungu gani mwingine asiyekuwa Allah atakayekuleteeni mchana ili mpate kwenda huku na kule kwa ajili ya kutafuta fadhila zake? Bila shaka ukitafakari na ukafanya utafiti utaona hakuna yeyote isipokuwa nani? Isipokuwa Allah. Tuna watu tuna waajiri wakati mwingine kama walinzi, kama nani. Hatuna mlinzi ambaye moja ya sifa zake halali. Yaani katika CV yake anaandika mimi silali, mimi mlinzi mzuri, na kuhakikishieni siwezi kulala kabisa, na miaka 13 ya utendaji wangu wa kazi bila kulala. Yaani mkisoma tu msema huyu kichaa, huyu hawezi kuwa mlinzi. Kwa sababu kinachotakiwa ni kwamba yeye anatakiwa ajituni atakavyoweza kujituni, atekeleze ule wajibu aliyokabidhiwa, asiwe na kisingizio. Lakini swala la kulala linabakia kwamba ni nature ya binadamu yeyote. Mngewaona watu ambao wanafanya fujo katika maisha, lakini Allah anampitishia usingizi tu. Yaani analala zile fujo za mchana zote kama sio yeye. Angalia wale watu walikwenda kuvamia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili wamuue. Toka Darun Nadwa wanakwenda kuvamia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakimsubiria ili Mwenyezi Mungu akaitumia vizuri usingizi, akaufageuza kuwa ni majeshi yake. Akawapiga, akawaongeza tu usingizi. Wakalala, Mtume akaondoka akaenda zake, akamaliza shughuli zake. Usingizi. Kwa hiyo Allah akiamua anaweza kukupa usingizi tu. Akaona kwamba umekuwa mjanja sana, yani wewe Mungu humuelewi, basi akupe usingizi. Haujafa, hujafanya, umekufa tu, yani umepewa usingizi tu. Lakini pia anaweza kuitumia katika sehemu ya kuwapa utulivu watu. Kwa mfano chukulia Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi hawajaeleza pale walikufa. Kwa mujibu wa Qur'ani, Suratul Kahfi inaonyesha walikuwa wamefanya nini? Wamelala. Wamelala miaka 300 jumlisha 9. Wamelala usingizi, wameepushwa na shari. Hamna njia yoyote ambayo wanaweza kunusurika na ile shari kwa mazingira ya ile kaumu ilivyokuwa. Hawana uwezo wa kusema watakimbilia wapi, yote ni dunia. Kwa hiyo Allah alichofanya akawaingiza tu kwenye pango kwa mwongozo wake. Kisha akaleta mbwa akamweka pale nje. Alafu hao watatoka kwenda kutafuta chakula, wataonekana, watakamatwa. Sasa njia pekee Allah ya kuwanusuru ni kuwapa usingizi. Alafu huduma zote wakawa Zile za mtu aliyelala inahitaji kugeuzwa, anahitaji kufanya nini, wakawa wanafanya. Wanahitaji kupata jua ili waendelee kupata vitamin. Mwenyezi Mungu anasema wakilala wanageuka kulia, wanageuka kushoto. Jua likichomoza linawapitia, na linapokuwa linazama linapita kwa mbali, ili ule uhai uendelee kuwepo. Lakini wamelala miaka 309, yaani mpaka wanakuja kuamshwa. Wao wanajua tumelala jana au tumelala asubuhi. Hasalabithna yauman au baada yaum. Likewise kuna watu pia inatumika njia hizo hizo za. Sasa wanadamu wanapewa maarifa, wanatafuta namna pia ambavyo wanaweza kumshughulikia mwanadamu ambaye ni mgonjwa katika namna ya kumpa usingizi, alale asijue kinachoendelea. Akiamka naye anakuwa kama Ashabul Kahfi, yani na anajua kama vile amelala jana, kumbe inawezekana na siku tatu. Basi ile inakuwa zawadi kutoka kwa nani? Amepewa zawadi kwamba sasa nimetaka upumzike, lakini huko nakuandikia umefanya nini? Umesimama kisimamo cha usiku. Usingizi. Wasema binadamu wote wawe jeuri watakavyokuwa, lakini yakimfika lazima amtafute aliyemuumba. Na tunazungumza juu ya Firaun, yeye ni katika mifano mibaya kabisa ya viumbe, aliyepigiwa mfano mbaya kabisa wa viumbe, aliyepewa nafasi katika dunia lakini akatakabari, akachupa mipaka katika kiwango cha kujiita yeye ni Mungu. Lakini alipokamatika, hatta idha adrakahu algharaq, mpaka muda ambao sasa anaona wazi kabisa sina anayeweza kuninusuru katika kifo hiki. Qal, alisema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Mimi nimeamini, nishaamini hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa aliyeaminiwa na Bani Israili, na mimi sasa natubu na nasema ni miongoni mwa Waislamu. Tatizo alikuwa amechelewa tu. It was too late. Amechelewa kwa sababu zile nyakati za toba zimepita. Allah alimuuliza tu swali, al-an Firauni, sasa hivi nafasi zote ndizokupa, nimekutumia mitume, nimewaambia waongee na wewe kwa lugha laini, yani haukuelewa kote. Sasa hivi hauna chochote ambacho kimekusukuma zaidi ya kifo unakiona kimekukabili. Falyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo nitakukausha ili uwe kumbukumbu kwa viumbe watakaotaka kuleta jeuri mfano wako. Wa inna kathira minan nasi an ayatina laghafilun, kwa sababu watu wengi wana desturi ya kughafilika na ishara zangu. Kwa hiyo Allah akaamua kumtesa. Lakini unalolipata hapa ni kwamba kumbe kila binadamu anapofikwa na matatizo lazima amkumbuke aliyemuumba. Sasa Firauni ni mfano mkubwa kabisa, kama yeye amefika ngazi ya kumkumbuka aliyemuumba, wengine kwa nini wasikumbuke? Kwa hiyo hii ni ishara ya wazi kwamba kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo na utukufu wake ni wa wazi. Shida yetu inawezekana kwa sehemu kubwa hatuna desturi tu ya kufanya utafiti katika kuthibitisha kama Allah anavyotuhimiza. Lakini Qur'ani pia imesema wa ka'ayyi min ayatin yamuruna 'alayha wa hum anha mu'ridun. Ni ishara ngapi zinawapitia wanadamu lakini zinawakuta katika hali ya kughafilika na kupuuza. Kwa sehemu kubwa tunajikuta hatuna utafiti mkubwa. Na unaweza kukuta kwamba hata kwenye masuala ya utafiti wa kitaaluma sehemu kubwa watafiti wengi unaweza kukuta sio Waislamu. Waislamu wana eneo dogo tu ambao unakuta wanaweza wakitokea ni wachache ukilinganisha Na maelekezo ya kufanya utafiti yamekuja kwenye Qur'ani zaidi kwa upande wa Waislamu, lakini sehemu kubwa ya watu ambao wanafanya tafiti kwa kweli upande wa wasio Waislamu wanafanya utafiti mkubwa wakati mwingine kuliko wengi katika Waislamu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuimarisha imani zetu kupitia katika nafsi ya mwanadamu na atuongezee utii kwake kulingana na imani ambayo tutaimarika kutokana na nafsi ya mwanadamu. Biqauli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.